Tunaendelea na Mheshimiwa Charles Tizeba, baadaye Mheshimiwa Kiruswa na Mheshimiwa Hasna Mwilima wajiandae.
Waziri, kitabu chako leo asubuhi hapa ukurasa wa 62 umeeleza vizuri sana, na mimi nakupongeza sana kwamba mnafanya mapitio ya sheria ya uvuvi. Sheria namba 22 ya uvuvi inafanyiwa mapitio, ni jambo jema sana. Na katika moja ya mambo ambayo ulipokuja Mafia, Mheshimiwa Waziri, tulikulalamikia kwamba kuna mgongano baina ya sheria ya 22 ya uvuvi na sheria ya hifadhi ya bahari. Sasa kwa kilio hiki sasa kuna mambo matatu ningeomba sana Mheshimiwa Waziri uyatilie maanani katika mchakato wako wa kufanya marekebisho ya sheria ya uvuvi. Jambo la kwanza, suala la ukubwa wa nyavu. Mmetuambia samaki watavuliwa kwa nyavu za nchi tatu. Mheshimiwa Waziri, wewe ulipokuja Jibondo pale, ulipotamka neno kwamba samaki watavuliwa kwa nyavu ya nchi tatu, wananchi walianza kugunaguna. Kwa sababu kule kwetu kwenye bahari kuna samaki wengine kwa asili ya maumbile yao hawakui zaidi ya ukubwa wa inchi moja unusu. Samaki aina ya ngalala, tili, mbono, samaki wadogo wadogo ambao kimaumbile hata ukiwaacha miaka 50 hawawezi kukua. Sasa wametuletea sheria na sisi tumetoa maoni katika hii sheria mpya. Mnapoweka nchi tatu, kuna baadhi ya samaki kama hawa nilowataja, ngalala, misusa, tili, mbono, hawatovuliwa maisha kwa sababu tundu la nchi tatu atapita tu huyo samaki. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri mliangalie na hao wataalamu. Mimi nakushukuru sana ulipokuja Jibondo ukatuachia wataalamu waje kutoa elimu. Kwa taarifa yako, wataalamu wale wavuvi waliwaambia, tunashukuru sana mmekuja kutupa elimu, lakini mara ijayo mtakapokuja mje na wataalamu wenyewe hasa wa kwenda kuvua baharini. Tutachukua nyavu ya nchi tatu, tutakwenda baharini pamoja, alafu na sheria kwamba nyavu hairuhusiwi kufungwa mawe chini, isiburuze chini, ili hao wataalamu waende wakaonyeshe namna gani ya kumvua samaki, nyavu chini isiguse, na samaki na nyavu hiyo ya nchi tatu, kama utampata samaki hata mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, kama utaalamu huo upo wa kuvua samaki wa nchi tatu kwa kutumia nyavu bila nyavu kugusa chini, basi tunaomba sana utuletee wataalamu wao kwa ajili ya shughuli hiyo. Jingine, nyavu za milimita 8,
Mheshimiwa Dau, malizia. Malizia Mheshimiwa Dau.
nyavu za milimita 8 za kuvulia dagaa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umetaja kwenye kitabu chako mtabadilisha kutoka kwenye milimita 10 kuja kwenye milimita 8. Ni jambo jema na tunashukuru sana. Na tunaomba sana haya mambo, taarifa hizi ziende kule chini, kwa sababu bado kule wataalamu watekelezaji wa sheria wanaendelea kuwasumbua wavuvi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu. Bandari ya uvuvi, hili ni jambo ambalo limezungumzwa sana humu. Mheshimiwa, namna pekee ya kuleta ukombozi katika uvuvi na kuongeza mapato ya serikali, tuwe na bandari yetu ya uvuvi. Na mimi nashukuru kwenye kitabu hiki nimeiona bandari ya uvuvi. Lakini jingine ni lile alilosema Mheshimiwa Tizeba. Mheshimiwa Waziri, kaiangalie ile kanuni ya 0.4 kwa ajili ya uvuvi wa bahari kuu. Imewakimbiza wakubwa wote wale, hawaji sasa hivi. Kwa hiyo naomba sana kama mtairelax ile ili mameli yale yaje yavue, kwa sababu ile DSFIA inakufa, na inakufa kwa sababu hakuna mapato yoyote, hakuna anayekuja kukata leseni kwenda kuvua katika bahari kuu, kwa sababu gharama ile ya royalty ya 0.4 wanaiona ni kubwa. Iliwekwa kwa nia njema, lakini bahati mbaya sana wenzetu hawa hawajakubali kutuletea meli.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Dau.
Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Dau, muda umepita kwa kweli. Mheshimiwa Hadija Hassan Abudu.
Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.